Zaidi ya habari.
Mambo vipi mwanamchezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu ungane nami mwanamchezo mwenzako Tafad Rashid. Kipenda nite beki mtakatifu. Kumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Moja kwa moja tuanzie kunako mchezo wa jana wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kukubali kupokea kichapo cha goli 2-0 dhidi ya wageni wao Morocco, ambao goli hilo lilifungwa na Hakim Ziyech pamoja na Lusajo Mwaikenda baada ya kujifunga. Baada ya mchezo huo, kocha wa timu ya Taifa Stars Adel Amrouche amesema kutokana na kukabiliwa na michuano migumu ya AFCON hapo Januari mwakani, bana na mechi ngumu ya Niger, aliona ni muhimu kuwapa nafasi wachezaji wengine nao waoneshe uwezo na sio kila siku Msuva na Samatta. Amegusia utimamu wa Aishi kuwa hajapona vyema na ndiyo maana ilibidi aone uwezo wa makipa wengine. Binafsi nimemwelewa sana na nimependa mabadiliko yale. Ile mechi hata angeanza nani ilishakuwa ngumu. Vipi maoni yako wewe mwanamichezo na mwanafamilia wa nPoint yapoje? Na tukiachana habari hiyo, wasema timu ya taifa ya Brazil imepoteza mchezo wa nyumbani wa kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza kihistoria kufuatia kipigo cha goli 1-0 dhidi ya mabingwa wa dunia Argentina katika dimba la Maracana jijini Rio de Janeiro, ambao goli hilo lilifungwa na Otamendi dakika 63. Brazil imepoteza mechi mbili tu za kawaida kipindi cha miaka 70 na mara zote dhidi ya Argentina dhidi ya Lionel Messi. Brazil inapitia wakati mbaya kwa sasa baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2001 na huenda wakafikia rekodi ya miaka 22 iliyopita ya kupoteza mechi 4 mfululizo ikiwa watapoteza dhidi ya England katika dimba la Wembley mwezi Machi 2024 kabla ya kuivaa Hispania katika dimba la Santiago Bernabeu. Tukiachana na habari hiyo, naambiwa klabu ya Simba ni kwamba viongozi wamemgeukia kocha Lars Jairi ambaye inaelezwa kama mambo yataenda sawa basi atatangazwa kuiongoza timu hiyo kabla ya mechi na ASEC Mimosas itakapigwa Novemba 23 ni uwanja Benjamin Mkapa. Amewahi kufundisha klabu ya Esperance de Tunis. Klabu ya Manchester City imefikishwa katika mahakama na aliyekuwa mchezaji na beki wa Manchester City Benjamin Mendy kwa kosa la kuwadai mishahara yake ambayo hawakumlipa kwa kipindi cha miaka miwili. Mendy alikuwa nje ya kikosi cha Manchester City kwa muda huo kufuatia tuhuma za ubakaji ambazo miezi kadhaa iliyopita alishinda shauri hilo kwa kukutwa hana hatia. Mwanasheria wake anasema Manchester City hawakumlipa Mendy mshahara wake tangu mwezi Septemba 2021 hadi Juni 2023 ambapo mkataba wake ulimalizika. Mwanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo mwenzako Tafid Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, na nikumbushe tu kama bado subscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bye bye.